Una roho mbaya wewe. Kwa hiyo umeona kuja kuniamsha kule nije kunywa chai kwamba nitafaidi sana. Au nahisi nikinywa chai yako utanenepa mno.
Wewe. Nakwambia tena wewe.
Hivyo kazi yako humu ndani haswa ni nini? Ni kula, kulala na kutujazia vyoo. Kuzaa.
Unasemaje? Wewe nani? Tangia huku ndani uje ni kelele tu kelele. Wewe ndio unajua kelele kuliko watu wote. Kwamba sisi tuliokaa hatujui kelele. Si ndio? Yaani tangia uje humu ndani ni kelele haziishi. Sasa nakwambia hivi. Wewe nitakuchakaza mpaka huyo mwanaume unaosema mwenye mimba atakuja kukuta kituko. Iwe mwanzo na mwisho kunipigia kelele. Umesikia wewe? Na kuangalia sana. Hichi kiumbe ulichokibeba kisije kukakufanya ukajutia maisha yako yote.
Unataka kunipiga? Ha, nipige.
Wewe, nimekwambia tena wewe. Unafikiri mimi nakuogopa? Chunga kauli yako, chunga mdomo wako usije kukupeleka pabaya. Toka. Nakwambiaje toka.
Amani ya ndoa imepotea, meza ni baridi, maumivu hayavumiliki, maneno yamebaki ukutani, macho yanazungu kuepuka ukweli huu. Amani ya ndoa imepotea, furaha imegeuka ndoa.
Halo.
Yote sababu ya
Baba Kija.
yote sababu ya
Huyu mwanamke wako darling amenipiga. Yaani kila ukiondoka yeye ananipiga, ananinyanyasa. Yaani hajui hata mimi nipo kwenye hali gani, ananitesa tu. Sawa. Wahi kurudi Bakija, maana mimi nimetoka kunyanyaswa humu. Ni mwanamke wako ana roho mbaya sana.
kwa
Sawa.
sisi tunabeba mzigo wa siri uliotugawa wawili.
Wewe. Kwa nini umempigia mume wangu? Nakwambia umempigia. Wewe. Kwa nini umempigia mume wangu? Mdomo wa kumpigia mume wangu kuongea, lakini wa kuongea una na mimi, si ndio? Naongea na wewe. Nakuuliza. Una mdomo wa kunijibu, si ndio? Wewe.
Kwani unanipenda wewe?
Kwa hiyo unanisingizia mimi nimekupiga, si ndio? Unaamua kuniua kwa maneno. Sasa acha nikufundishie adabu. Wewe. Sasa nakwambia hivi. Tangia uje humu ndani kumekuwa na maneno sana. Wewe ni nani? Unajua nawe ndo na mdomo sana eh? Si ndio? Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kunipandia kichwani. Umenisikia? Umenisikia wewe? Wewe. Tia makwenzi mimi.
Samahani mama, nikusaidie nini?
Hivi wewe una kitu gani ambacho unaweza ukanisaidia mimi?
Mama, sikufahamu ndio maana nimekuuliza. Ningekuwa nakufahamu singekuuliza.
Sihitaji maswali. Naomba nipishe nipite. Hebu sogea bwana. Yaani hii nyumba ni wanaoishi mtoto wangu. Hapa ndipo unapomnyanyasia, si ndio?
Mama, hapa ni nyumbani kwangu.
Unasema?
Hapa ni nyumbani kwangu, mimi na mume wangu. Umeona mtoto wako haitoshi kuvuruga ndoa yangu. Umeona uje mwenyewe, si ndio?
Hayo tutaongelea baadaye.
Kweli vya kurithi vinazidi.
Hey, mama. Oh.
Amani ya ndoa imepotea,
Yaani bora mamangu umekuja ujionee mwenyewe.
mezani baridi, maumivu
Matatizo ndo kama haya.
Hilo limeisha.
Twende kwanza ukaoge upumzike, tutazungumza baadaye.
hayavumiliki, maneno yamebaki ukutani, macho yanazunguka kuepuka.
Ujio wake umenimaliza kabisa. Hapa nilipo nahisi sina nafasi tena. Nyumba yangu, mume wangu, hata sauti yangu, vyote vimechukuliwa.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hapa nyumbani? Kwema?
Salama.
Kwema.
Kwema. Baba Kija. Huyu ndo mama yangu.
Oh. Mama, karibu hapa nyumbani.
Asante, nimeshakaribia.
Samahani, hatujawahi kufahamiana. Mimi naitwa Kingo.
Wewe ndio Kingo. Asante kwa kukufahamu.
Okay. Sasa ngoja niingie nipumzike kidogo.
Sawa. Ngoja mimi nipige story na mama hapa.
Samahani baba. Baadaye nitakuwa na maongezi na wewe.
Okay, sawa mama.
Ndo mida yake hii. Yaani hapa nashindaga mwenyewe kutwa nzima kama unavyoona mama ile jumba lilivyokuwa likubwa ile.
Huu ndio mwarobaini wake.
Nakujua wewe.
Mebo, nakuomba mara moja. Mwenzio uko wapi? Sinaongea na wewe Mebo. Halafu mbona ujio wa mama hujanipa taarifa?
Mimi sijui Di alipoenda. Nimeona kachukua mabegi yake kaondoka. Na kuhusu swala la mama, nilijua tu utarudi na nitakupa taarifa.
Kachukua mabegi yake? Mbona darling hana taratibu ya kuondoka pasipo kunipa taarifa? Au ni kwa sababu ya ugomvi wenu?
Alafu kama huyo kaondoka, mimi si nipo? Au wewe haufurahi uwepo wangu hapa?